E bwana, karibu sana kwenye exclusive na MCHOME Mapovu, na hapa tunazungumza kile ambacho kinachoendelea kwenye soka la hapa nyumbani Bongo. Pointi ya msingi, kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, subscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa JNR Mtita TV, rafiki namba moja wa burudani na michezo. Tembelea pia page zetu za mitandao ya kijamii, tuko tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok, JR Mtita TV. Udhamini mnene, udhamini mkubwa tunapewa na JNR Mtita Unisex Saloon na Brand Hotel. E bwana MCHOME Mapovu, una kipi cha kuongea? Tumeona mambo mengi sana ambayo yanaendelea katika mitandao ya kijamii, mojawapo Chama kurejea pale Simba Sports Club imekuwa trending story, lakini pia usajili wa kipa mpya pale Simba na maingizo mapya yakiwa mengi pale Simba Sports Club, baadhi ya wachezaji ambao waliwasaidia katika msimu uliopita mpaka kufika fainali kombe la shirikisho barani Afrika wakiwa wameachwa tayari. Una kipi cha kuongea? Lakini tukiona upande wa pili pia msemaji wa Young Africans Ally Kamwe akitoa taarifa za ndani kabisa kuhusu jasusi, akiendeleza kusema kwamba kuna migongano ambayo inaendelea pale Simba Sports Club kutokana na sajili hizi ambazo zinafanyika.
Kwanza mimi najisikia vizuri. Mimi labda niko tofauti na washabiki wengine. Yaani mimi Simba wanavyogongana vichwa hivyo, mimi najisikia raha. Kwa sababu sisi tuna acha. Sisi ambao tunaipigania timu tunapewa kesi Babu Ali. Acha jasusi, toa taarifa, kwa sababu by professionalism msemaji, mchezaji hawezi kuondoka kwenye timu yako ukamtukana kiasi hicho. Mimi sikuona hiyo clip ya jasusi anayoelezea, lakini inawezekana kama kweli aliongea, kwa sababu msemaji wetu ni mwongeaji. Ana asili hiyo ya kuwaita wachezaji ni wastaafu, wanaenda kula pensheni, umeelewa? Wanaenda kula mafao. Tushasikia hizo kauli. Tumemvua nguo msemaji. Tuangalie alternative way nyingine. Kama msemaji aliongea hizo kauli, tukao tumemdhalilisha msemaji. Kwa sababu watu watatumia hiyo kama fimbo ya kumchapia kwamba wewe bana unaongea bila professionalism.
Lakini sio yeye, hata mashabiki wa Simba wengine walimuongelea Chama kwamba zama zake zimepitwa.
Sisi sio wasomi, sisi sio waajiriwa, hatujasomea tunachokifanya. Mashabiki sio wasomi. Kuna mtu aliyeenda kusoma kozi ya ushabiki, lakini uafisa habari unasoma ethics za kazi yako. Sasa kwa afisa habari afu unaongea maneno yale na mchezaji anarudi, ni mtihani kwa kweli. Kazi anayo, kazi anayo, ajipange. Si cherehani ya kuongea, ijipange, itunge nyuzi za kutosha, ije tupanye. Mchezaji wa muhimu safi sababu si mpiga ndele tu, maneno mingi. Na ukiangalia nyakati zilizopo kwetu tunamhitaji, kwa sababu hili dirisha dogo hamna cha maana tunachokifanya zaidi ya kuombaomba wachezaji.
Na upande wa golikipa, taarifa ulizosikia,
Golikipa tungejikaza tu, kwa sababu ile laana ya Aishi Manula hamna golikipa atakayesimama pale. Hayupo. Laana inavunjwa kwa njia nyingi, kuomba radhi hadharani au kimya kimya, kumfuata muhusika na kuongea naye aishe.
Kwa bado mna deni la Aishi Manula.
Aishi Manula tulimdhulumu haki yake. Unaona Azam ndo first 11 eh? Goalkeeper namba 1 wa Azam sasa hivi Aishi Manula.
So Foba akirudi na anachukua nafasi.
Hata arudi Foba, Aishi Manula namba 1. Kaonesha kiwango bora sana. Kwa hiyo anazidi kutuonesha kwamba Simba tulimkosea. Na mimi nilikuwa nasema kama ni Aishi Manula tumemweka benchi kwa dhuluma, basi laana yake itatutafuna. Laana inaonekana.
Msamaha aina gani aombwe sasa Aishi Manula? Mumrudishe tena Simba, labda kuna haja ya kumrudisha.
Tumfuate, tumuombe samahani. Tumposti, tumpe hata thank you, tumposti, tumpe asante. Tumfuate, tumwambie bana, kama kuna kitu unataka tukupe ili ukunjue moyo. Unampa. Kuna watu wana karma hiyo, akikunja amekunja. Goalkeeping pale Simba haiwezi kusimama hadi tumuombe samahani Aishi Manula.
Musa Kamara alikuwa tayari yuko vizuri.
Yuko wapi? Kadaka msimu wa mwaka jana, si ndio? Msimu wa mwaka huu kaumia. Nasoma majeraha madogo. Kwa tukubali tu laana Aishi Manula inatafuna. Kipindi Spider anadaka, Aishi Manula alikuwa yuko Simba. Kaondoka msimu huu mwishoni. Msimu mwaka jana mwishoni. Tumwache tu. Tukamwombe samahani, Akunjue maisha yaendelee.
Na taarifa za golikipa mpya ulivyozisikia kwamba hawezi kuingizwa kwenye mfumo, lazima mmoja akatwe.
Si kanuni ya NBC. Hata umlete nani bila kumwomba msamaha Aishi Manula, Simba upande wa golikipa hauwezi ukasimama. Hata umlete Blue nani Buno. Buno unamjua yule golikipa wa timu ya taifa ya Morocco yule. Bono. Mimi namuita Buno. Bono. Hata umlete yule pale Simba atoboi. Laana itamtafuna. Mtoto wa Morogoro yule Aishi Manula.
Sasa neno lolote la mwisho Mchome kwa wadau zako, mashabiki zako, nini ambacho nawaambia?
Yanga bingwa. Kwa hichi kinachoendelea, Yanga bingwa.
Kama GSM.
Mimi ndo nachoambia kwa sababu si unaona hata flow ya timu, Yanga bingwa.
Furahi mwenye jana Yanga kushinda.
Nimeenjoy kwa sababu Simba siliniumiza, Yanga imenifariji, nimefurahi.
Bwana, huyo ni Mchome Mapovu, shabiki wa soka, akizungumza kile ambacho kinachoendelea pale Simba Sports Club, akisema kwa upande wa Chama bwana, afisa habari Ahmed Ally anaonekana kama hayuko sawa, inabidi amuombe radhi kwanza Chama kabla ya kumsifia. Lakini kwa upande wa golikipa anadai kwamba Simba itaendelea kutaabika kwa sababu ya Aishi Manula, kwa hiyo wamuombe radhi pia Aishi Manula ili eneo hilo wafanye vizuri zaidi. Mchome Mapovu akisema kwamba kipa Musa Kamara pale Simba hajaondoka vizuri, akikompea na taarifa ambazo amezitoa Ally Kamwe kupitia propaganda yake ya jasusi. Kwa hiyo anasema haya yanayoendelea upande wa goalkeeping ni baada ya Aishi Manula kutoondoka sawa pale Simba Sports Club au kutoondoka vizuri. Hayo ni maneno ya Mchome Mapovu, sio ya kwangu. Wewe pia tuachie maoni yako hapo kwenye comment, subscribe YouTube channel yetu, tembelea pia page zetu za mitandao ya kijamii tukiwa tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok. Jina letu ni JR Mtita TV. Ebana, udhamini mnene, udhamini mkubwa sana tunapewa na JNR Mtita Unisex Saloon, ambapo tunapatikana maeneo mbalimbali hapa Dar es Salaam. Utapata huduma bora sana katika saluni zetu ambazo zinapatikana hapa Dar es Salaam. Wala usiogope muonekano wa saluni zetu, usiogope vioo, ingia pale ndani upate huduma bora. Na ndio maana katika kila tawi letu tumeweka bango kubwa ambalo linajieleza huduma zetu. Kunyoa ni shilingi 2000 ya Kitanzania na kuosha ni bure kabisa. Sasa JNR Mtita Unisex Saloon tunapatikana Buguruni Rozana pale mkabala na kuta za polisi. Pia tunapatikana pale Mtoni kwa Azizi Ali mkabala na zahanati ya Mtoni. JNR Mtita Unisex Saloon tunapatikana pia pale Temeke Sudani kona ya kwenda Tandika. Kwa Kigamboni tunapatikana Kigamboni Kibada shule pale mkabala na shule ya msingi Kibada. Pia tunapatikana Kigamboni Mikwambe Mali Asili, ambapo pana tawi letu kubwa kabisa na kuna saluni ya kike. Kuna huduma nyingi ambazo zinaendelea pale kila siku za wiki, kila siku kuanzia 2 kamili za asubuhi mpaka 4 kamili za usiku. Pia tuna tawi letu jipya ambalo linapatikana pale Tuangoma kwa Sako, JNR Mtita Unisex Saloon. Tunakukaribisha sana pale. Huduma ambazo zinatolewa ndizo huduma pia zinazotolewa maeneo yetu yote ambayo nimeyataja hapo awali. Tembelea Instagram page yetu @officialjrmtita_unisex. Tembelea pia Facebook ni JNR Mtita Unisex Saloon. Karibu upendeze, fahari yetu ni kuona mteja wetu akipendeza. Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel? Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali, gadeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.